Okay, wapenzi watazamaji wa michezo na burudani kiujumla, leo tupo uwanja wa Taifa hapa, au vipi? Kuna mashabiki kibao kibao ambao wamewasili uwanjani hapa, na kama tunavyoona hapa kuna shabiki ambaye ni kindakindaki sana wa wananchi Yanga Jangwani, au sio? Daima mbele nyuma mwiko, au vipi? Blaza, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kaka.
Kwema lakini.
Namshukuru Mola, kila kitu naenda vizuri kaka.
Okay. Blaza, siku ya leo umeipokeaje na unaionaje kwa upande wako mheshimiwa?
Kwanza la kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima. Hicho ndio kikubwa. Na Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, jua linaonekana mchana kwa siku ya leo. Bila pumzi tusingeweza kufika hapa Taifa. Pumzi ndio kila kitu na afya ndio kila kitu. Ndio maana yake hata rais mtangulizi marehemu Magufuli alisema afya ndio kila kitu zaidi ya kila kitu na afya ndio kila kitu. Lakini kaka, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tarehe ya leo, ni siku ya wananchi. Unaona watu walivyoja laiki, mimi mwenyewe unavyoona na furaha tele. Hakuna siku ya kufurahi. Binadamu kuzaliwa ana furaha tatu: kuzaliwa, ndoa na kifo. Lakini ukiwa unasherehekea kama hivi siku ya wananchi, kama unavyoiona kama hivi, hakuna buguza. Mwenzio akikukanyaga anakuambia samahani. Huwezi kuona upendo kama nchi yote ukitembea. Lakini ninachokizungumza kikubwa cha maji, hakuna kitu kizuri kama amani. Amani ndio kitu kikubwa katika taifa hili la Tanzania.
Okay, turudi pale pale kwenye amani. Sawa. Watu wanasema amani hakuna kati ya wananchi wa Jangwani, Yanga African na Simba. Wamemchukua mtu wao bwana, msemaji wao.
Kaka, kusema ukweli na Mwenyezi Mungu asikie, Haji Manara yule ni mfanyakazi. Na mfanyakazi kaka yule alikuwa ameajiriwa kwa Dewji Mo. Dewji Mo ambaye anayetengeneza maji yake ni Vingunguti. Ule Dewji Mo alikuwa anamlipa Haji Manara milioni 4 kwa mwezi. Akachungulia, akaja mwekezaji JSM
Alikuwa anamlipa shilingi ngapi?
milioni 4 kwa mwezi.
Mbona alikuwa anasema 700,000?
Ile imesemekana ilikuwa ni milioni 4, kaongea mwenyewe kutoka Roni, milioni 4. JSM akamwambia mimi nakuhitaji, nitakulipa milioni 11 kwa sababu Manara ule kwamba ni mfanyakazi, akaona subiri niangalie kwenye hela nyingi ni wapi. Alafu 9 10 la kwanza na la pili, huyu huyu Haji Manara wazazi wake wanapenda Yanga, bibi zake. Manara alivyoenda kumzika bibi yake, inaonekana Manara bibi yake alimtokea kwenye ndoto akamwambia Manara, huo upande uliokuwa umepotea, wewe ni nani katika familia yetu? Baba yake Manara akamwambia, wewe Manara, siku nikifa mimi nitakutenga mwanangu, nitakupa laana. Manara akasema hapana. Na kile kitengo Manara alichokuwa napo pale Simba, yule Manara si Muislamu. Yule Manara si Muislamu. Na Waislamu unavyojua kwa kudra zao, hakuna mtoto wa kiume yoyote anaweza akawa chini ya mwanamke. Mwanamke ndio inabidi awe chini ya mwanaume. Sasa Dewji Mo alivyomwajiri ule dada, unajua ule dada aliyomwajiri Dewji Mo, kampa nafasi kubwa sana.
Babla.
Ile nafasi aliyompa ule dada Seiji, Manara akachungulia, akaona da, yani huyu mwanamke anakuwa juu yangu, alafu mimi natumwa na mwanamke, haiwezekani. Akaomba kibarua sehemu nyingine. Akasema, ndugu zangu wananchi wa Tanzania, naomba mnisamee kwa yote. Sisi tulikuwa tunaenda kupokea wachezaji pale airport. Akasema, mbona wachezaji washabiki wa Yanga wanaenda kupokea wachezaji airport kwa wingi, wanatuvunjia maua. Lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa ajabu, huyo huyo msemaji Haji Manara, yeye ndio wa kwanza jana tarehe 28 ameenda pale Airport International Terminal 3 na kumpokea Kofi Limide akiambatana na Nandi, na akawa anasukuma hadi mabegi yake. Na kati pale airport kuna mapota kaka. Airport pale kuna mapota kwa ajili ya kusaidia watu mizigo. Lakini Manara akawa kuri wa Ubungo. Akasema, ndugu zangu wananchi, naomba mnisamee, naomba mnisamee, nimerudi nyumbani kumenoga na mimi naamua kurudi Yanga. Watu wakamwambia, jamani, mtoto akinyea mkono mavi huwezi kuukata, tunakupokea kwa roho moja, kwa moyo msafi, kila kitu. Alafu kitu kingine Manara alivyosema kwamba Yanga Ni timu inaweza ikashinda ubingwa mara 28. Manara kama Manara sio mtu wa kucheza mpira uwanjani. Yule Manara afate kilichomleta pale Yanga, afate kazi yake, lakini sio kwamba hata asipokuwa Manara wananchi. Alafu cha pili, asipende kuiponda labda Simba. Akumbuke Simba hiyo hiyo imempa maisha. Mimi nakumbuka kaka, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 7 pale Holiday Hoteli, Manara alikuwa amekaa pale, kuna soranti ya kunywa pale. Manara mimi nilikuwepo pale, nilikuwa nimepeleka mgeni. Manara alikuwa anakunywa bia pale. Manara huyo huyo ileletewa bili, ile bili alilipa Dewji Mo. Akampigia Mo kwenye simu. Na Manara sehemu nyingine akustareni hapa Magomeni Mapipa, karibu unaenda kwa Sheikh Ali Haya. Kwa hiyo
Okay, mheshimiwa. Naona upo kasi sana kuongea, lakini kuna watu wanataka point hizi ambazo wanajiuliza maswali mengi sana. Mashabiki wa Simba wanasema Manara wamemtuma pale Jangwani, anakuja kuvuruga na kuchukua baadhi ya siri pale. Alafu pia atarudi tena Msimbazi.
kusema ukweli, ukishatoka, yani Manara kaingia Yanga, inabidi Manara katoka Simba kaja Yanga, Manara akiondoka Yanga, na hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana, Manara siku akiondoka pale Yanga Jangwani, asipoondoka kwa mazuri, jina la Manara, jina la Manara linapotea na linapotea na linakufa kabisa. Hasija akajisahau akaondoka pale Jangwani kwa fitina kama alivyoondoka Simba. Aondoke kwa mema, afanye kazi yake, achukue hela zake. Usije ukasema kwamba wewe ukiondoka Yanga, Yanga itapotea. Kaka, hakuna watu wavumilivu kama washabiki wa Yanga. Miaka 4 kaka, si tumepotea kwenye ramani mpaka tunachangishana vibakuli, lakini ubingwa tunauona kwenye picha.
Bingwa mnaona kwenye ramani.
Lakini alhamdulillah, alhamdulillah, injinia karudi. Injinia, Mwenyezi Mungu ampe rehema. Injinia Yusufu Manji, Mwenyezi Mungu ampe rehema. Nikiangalia hapa mimi na injinia Manji, nikiangalia hapa na GSM, nikiangalia hapa na GSM, nikiangalia hapa na Asas, nikiangalia hapa na nani, na mwenye nyumba mwenyewe sio mwingine. Mwenye nyumba mwingine sio mwingine. Nani asiyomjua mwenye nyumba? Baba ulipo, baba wa Kizaramo, Jakaya Mrisho Kikwete, safi. Nani anaichukia Yanga? Tumeipenda wenyewe, itatua wenyewe, wenye wivu wajinyonge.
Okay, kuna Okay.
Wajinyonge sana kaka. Wajinyonge, wajinyonge, wajinyonge.
Mama, habari yako mama? Mbona hujatupia jezi leo siku ya wananchi?
Jezi ndo kama hizi unaziona. Jezi ndo hizi baba.
Kuna jezi mpya, wanasema jezi zimejaa watu kwenye jezi.
Jezi ndo hii mwanangu. Hii inatosha, yani tosha kabisa.
Wewe mwananchi pia. Okay brother, turudi hapa kwenye jezi au vipi? Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema jezi zimejaa malamani malamani ya watu, vinyago vinyago. Ili kwa upande wako wewe kama mwanajangwani unaisema jezi mpya hizi?
E bwana kaka, katika maswali ulioniuliza ni swali zuri sana na ni swali moja amazing. Msema ukweli siku zote atakuwa ni mpenzi wa msema ukweli siku zote atakuwa ni mpenzi wa kaka. Yanga wametoa jezi hii, jezi waliotoa ikaka kweli ni nzito na ina joto sana kwa mchezaji ninavyoelewa, kwa sababu ninavyofanya mazoezi ni hatari sana, kwa sababu mapigo ya moyo ya mshipa kisayansi, kuna mshipa unaitwa Rift Valley DH, ni hatari sana. Lakini kusema ukweli, wanachoongea ndugu zangu watu wa Simba, wanachoongea ndugu zangu watu wa Simba, huwezi kusema Simba bila kumtaja Yanga. Wanaongea kitu true na exact. Katika jezi zote wamezitoa Yanga, mimi nasubutu kusema injinia aliyotoa hizi jezi, karibu jezi, karibu jezi hiyo jezi aliyotoa kweli, watu wa Simba wanakuambia hao ni mafrimaso wamejaa kweli. Wanasema nini? Wanasema kuna vitu vimejaa kama vimdoli mdoli vipicha. Ni kweli, ni vinyago. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Huyo injinia aliyotoa hiyo jezi hiyo kafeli, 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 kafelia. Hiyo jezi kweli, hata mimi mwenyewe nikiwa mwana Yanga kindakindaki, ile jezi siinunui. Unaweza ukainunua usiku ukashangaa unaota kweli.
Wanasema engineer aliyokuwa ame design au designer wa hiyo jezi anasema hivyo vinyago ambavyo vinaonekana au vinasemekana ni kwamba inawakilisha wananchi na Yanga ni wananchi.
Kaka, At least of course wanavyosema kwamba vile vinyago vinawakilisha wananchi, mimi nakataa kwa sababu vile vinyago vinavyoonekana ni kama mchezo wa Freemason. Ukienda kuogelea bichi, Coco Beach, si mnakuwa watu wengi. Ile jezi hatuitaki, ile jezi sio. Ile jezi kakosea. Yaani injinia huyo kafeli, katoa jezi zote mezi, lakini ile jezi ni ile we kaka uzi. Na katika jezi zote wana Yanga wametoa. Katika jezi zote za Yanga, katika jezi zote za Yanga hawatokaa wapatie kama hii jezi. Kweli uongo? Hii jezi watokaa waipatie. Hii ndio ilikuwa jezi. Hii ndio ilikuwa ni jezi na imekubalika sehemu yoyote, wananchi wote walikubali.
Hebu turudi huku, tunaona tunaingia barabarani hapo. Turudi hapa tusije tukaharibu hapa mikakati kama mambo mengine. Tuendelee kwenye jezi hapo sasa.
Umesikia bwana? Kwa sababu ikasemekana ule JSM mzigo wake huko bandarini. Unajua, alafu nikiangalia hapa Yanga, unajua kuna wafanyabiashara kama vile hizi jezi tulizovaa hizi mpya, hizi jezi zimeshuka airport pale na KLM. Hizi jezi zimeshuka saa 7 siku ya Jumanne. Lakini mzigo mkubwa wa jezi huko bandarini bado hujatoka. Ndio maana yake wananchi wanatafuta jezi wamezikosa. Lakini jezi waliotoa nasema si wananchi, ile jezi sijaielewa. Ile jezi ile ni mchezo wa kama
Kwa kuna jezi ya OG kabisa ambazo bado hazijafika.
jezi ni hizo hizo. Lakini huyu Sunderland sijui kuna sala ndio kuna jamaa anaitwa Sunderland, sijui Sunderland. Ndio anafanya biashara. Mzigo wa JSM wenyewe huko bandarini. Lakini jezi waliotoa toa vikatuni. Waliotoa vikatuni. Ile jezi ule, huyo injinia aliyotoa ile jezi inabidi akifika hata China anyongwe kama aliojenga uwanja wa Taifa.
Okay brother, kwa msimu huu unavyoona, huu msimu unavyoanza, Yanga imekuja moto sana. Unahisi ubingwa mnaweza mkaubeba tena?
Kusema ukweli kaka, kwa usajili huu, kama tutochukua ubingwa wa Yanga da Afrika, kama tutochukua tena ubingwa, Simba akaja akachukua ubingwa, jamani sisi tutasema Yanga tutasema tunalaana. Na leo na tuliomkosea inabidi tumtafute. Inabidi tumtafute. Ndio mimi nikakwambia wana Yanga kwa sababu kaka mimi siwezi nikasema wachezaji ni wazuri na wachezaji mimi sijawaona.
Hamna shabiki wa Simba hapa? Hamna. Wote Yanga. Ah, Simba huyu hapa tumempata bwana.
Tulia basi.
Ameficha jezi yake.
Taratibu, taratibu.
Si wote ndugu.
Taratibu.
Ndugu hapa ndugu. Ah, ifungue tu.
Nifungue.
Ifungue usifiche.
Kama
Dua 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 dua. Fresh.
amani.
Alhamdulillah.
Sikia bro, tengeneza jezi, mimi natengeneza makombe. Mimi natengeneza makombe, wewe tengeneza jezi. Tengeneza jezi, mimi natengeneza makombe. Kabatini weka vikombe.
Lakini ni jambo zuri sana umesikia kaka, lakini kaka tangia ulivyozaliwa umeiona hii jua. Hata samani umeoa?
Sina sijaoa.
Hujaoa. Lakini kaka, ukiwa utakapooa inshallah Mwenyezi Mungu akiujalia, ukimwachia mwanamke mimba, ule mtoto akizaliwa tu akiona mwanga, ule mtoto anaitwa ni mtoto ni mwananchi. Kaka, mwananchi ndio kila kitu. Wewe mwenyewe kafurahi.
Brother, hebu swali moja. Umesema wewe unatengeneza vikombe au vipi? Huyu atengeneza jezi. Hebu fungua hapa watu waone. Kwa nini unaficha?
Haina shida.
Kwa nini unaficha jezi?
Hawa mimi nipo kwenye pita zangu. Sasa hapa kuna kundi mambo ni Naika misele yangu huko.
Unapita unaelekea wapi brother? Mbona upo mbona
Ameficha
Jezi.
hujaamini, unaonekana hujaamini.
Hamna mtu anayekupiga ndugu yangu.
Ah.
Onyesha heshima ya Simba.
Simba ina maneno mengi, mwenyewe naelewa blaza.
Kwa kakupa point hapa lakini umeelewa point yake?
Point yake mimi sijaelewa bado.
Hujaelewa?
Eh. Yeye maneno naweza.
Okay, Manara tunamwona amerudi Jangwani kwa wananchi, anakuambia timu ni wananchi. Au vipi?
Kwa brother tulia basi.
Simba mbabe.
Au vipi mwanangu? Tulia basi.
So Yanga.
Dua.
Dua.
Fresh. Wewe brother.
Mzee umempiga wapi mwanangu?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Sisi Simba tuna maneno mengi. Wamemchukua Manara, yule Manara tumemtuma wenyewe.
Hamna maneno mengi. Mbona mko mna maneno sana, mko mjamii?
Tumtuma wenyewe yule Manara ile pale Yanga pale.
Umemtuma.
Eh, unasemaje blaza? Unapinga?
Napinga.
Unapinga? Okay, mimi nawaambia subiri msimu uanze.
Sio msimu huu.
Subiri msimu uanze. Utaona utanitafuta utaniambia.
Manara mumemtuma.
Manara tumtuma wenyewe bwana, piga simu.
Aje kuharibu au?
Wewe piga simu tu.
Haina shida. Yule mwana Simba yule, angalia hata rangi yake ile. Oh.
Bwana, unamsikia hapa shabiki wa Simba, lakini hajaamini, ameficha ile jezi yake. Anakwambia Manara ametumwa.
Unajua kaka, washabiki wa Simba, umesikia? Washabiki wa Simba uvumilivu hawana. Washabiki wa Simba huu mwaka huu akitoka kwenye ramani wote wanapoteana. Lakini mshabiki wa Yanga ni mvumilivu. Si washabiki wa Yanga ni kama washabiki wa Arsenal. Au sio bwana? Ndio maana wakaitwa wananchi ni wavumilivu, lakini washabiki wa Simba wanataka mafanikio kwa haraka haraka.
Kweli yani unaweza ukajifananisha Arsenal na Yanga kweli? Watu watakukera sana, wanakereka. Arsenal na Yanga.
Kaka, angalia Arsenal kacheza mechi 3 mfululizo kapigwa zote.
Sasa hivi nafasi ya 20 sasa hivi.
Ndio mimi nakwambia ni kama Yanga.
Kweli unafanana na Yanga?
Yanga hapa tulipigwa. Kaka, usifanye masiara kudraw mechi 13. Lakini watu tunapeana moyo. Mwisho wa siku Simba anashiriki mataifa, akirudi huku anashinda. Kaka, Mwenyezi Mungu katuona. Mwenyezi Mungu naomba utuone Yanga. Mwenyezi Mungu kama tumekulani tumekosea, naomba utusamee. Na katika watu wa Yanga kama tulimkosea mtu yoyote, naomba atusamee. Tupate raha, tupate furaha na sisi tuenjoy. Au mnasemaje ndugu zangu wa Yanga?
Piga ngoma kwanza hapo kwa Mungu, Mwenyezi Mungu awape baraka au vipi? Puliza hiyo.
Ubingwa upo, ubingwa upo.
Jangwani au vipi?
Jangwani. Ubingwa upo, ubingwa upo, ubingwa upo.
Unaimba nini? Unaimba nini? Unaimba unafanya hip hop.
Ipa ipa ipa.
Imba basi kuhusiana na Yanga. Blaza anakupigia ngoma.
Pange maki.
Ashika, achia, achia, imba.
Pa.
Rapo rapo imba.
Ona, imba imba.
Imba, imba. Imba.
Imba kuhusu Yanga, imba.
Yanga na tija, Yanga na tija, Yanga kiboko ya. Yanga na tija, Yanga kiboko ya, Yanga na tija. Yanga kiboko ya. Yanga na tija.
Imba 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 twende.
Yanga kiboko ya.
Unaambiaje Simba sasa?
Ya. Simba watakuwa mabwabwa.
Okay. Bwana, hao ndo mashabiki baadhi ambao tunakutana nao, tunaendelea kukutana.
Jina.
Eh?
Jina.
Jina? Unaitwa nani?
Aya is from natoka Marekani unajua.
Jina. Jina lako nani mzee wa Yanga?
Mimi mzee wa Yanga natokea Marekani, nchi nimebugi.
Nchi umebugi. Bwana, wape salamu Simba.
Poa, sasa hivi niko Tanzania from Tabata. Naitwa Twabi. Yeah.
Basi fresh sana mwanangu.
It's comes up man.
Poa poa. Okay bwana. Tuko hapa tumekutana na mashabiki wa baadhi wa Yanga. Wana enjoy, wanafurahi au vipi? Kama wananchi wanavyosema, wenyewe ni amani tu au vipi? Amani tu au vipi?
Amani kabisa, amani kabisa.
Wewe wa Kigoma wewe.
Mimi wa Kigoma ndio, lakini amani ipo. Safari
Kutoka Kigoma mpaka hapa au wewe ni mkazi hapa Dar es Salaam?
mimi ni mkazi wa hapa, lakini Yanga safari hii lazima tuchukue ubingwa. Uhakika upo. Yapo yapo.
Kwa nini unakuwa na ujasiri wa kusema lazima mwaka huu mchukue ubingwa? Safari msimu huu.
Yaani bro, kwa safari hii Simba amechukua misimu minne mfululizo.
Yeah,
Tumewaachia kombe wamechukua sawa, lakini safari hii tuna uhakika 100% ubingwa lazima tuchukue brother.
tuna uhakika.
Uhakika upo. Hao wana Simba wanaodai kwamba lazima pige. Angalia kila kiongozi mmoja mmoja wa Simba lazima hamie Yanga. Mmoja mmoja ameanza kutua. Tumeanza na Manara, anakuja hata mwenyewe wanaomdai kwamba yeye ndo bora kuliko wote. Na lazima aje.
Manara anasema anaondoka na kijiji na ameondoka na kijiji chote ambacho walikuwa na wanamshabikia Simba. Anasema atamshawishi hata Diamond Platnumz aje Yanga. Kwako hilo unahisi Diamond anaweza kaja Yanga? Na kule kuna Harmonize.
Brother, Diamond anaweza akaja. Anaweza akaja. Kwa sababu gani brother nikwambie? Angalia moja moja anavyokuja. Unajua Manara mpaka anakuja pale Yanga vitu vingi sana kaona ye mwenyewe. Umeona? Kwa natumaini na matumaini pia kama alivyokuja yule na wengine watafuata pia. Uhakika huo upo.
Japokuwa Manara katoka kule hatujajua, lakini kitu gani alichokifanya mpaka anatoka na amekuja kujiunga pamoja na sisi, lakini tuna imani kuwa safari hii ubingwa lazima tuchukue, ubingwa lazima, na anayebisha wa Simba yote yule aje hapa aongee, ubingwa lazima brother, ubingwa upo, na nina uhakika 100% kuwa ubingwa utachukua, na hakuna kipingamizi chochote.
Okay, asante sana kaka. Tunaendelea kuchukua maoni mbalimbali ya mashabiki wa Yanga au vipi? Wa Yanga wananchi wanakuambia leo wana jambo lao. Koffi Olomide katimba hapa Tanzania au vipi? Na tulimwona Manara jana airport kampokea kwa shangwe sana, na baadhi ya watu wakawa wanasema baadhi ya watu wakawa wanamzonga Manara kwamba kwa nini anasukuma begi, anabeba mkokoteni nguo za Koffi Olomide. Na tunavyoona hapa getini, kama unavyoona bado tiketi zinaendelea kuchukuliwa na wananchi wanatamani kuingia ndani kuona ndani kuna nini, kwa utamu unaendeleaje. Kwa hiyo ni baadhi tu, na muda kama sasa hivi unaona ni muda ambao imeenda sana, lakini watu wamepungua na bado wanaendelea. Na ndani wamejaa kinoma sana sana sana. Kweli wananchi ni watu wa amani na watu wa upendo sana, na bado wanaendelea kujaa. Hapa ni Damu pia na Foxe TV, tunaendelea kuwaletea update zote za hapa uwanja wa Mkapa hapa stadium. Wananchi wana jambo lao leo. Koffi Olomide kafanya poa sana. Manara pia naye ana maajabu yake, ingawa ndio hivyo wana Simba wanamzonga hapa na pale. Leo tutajua mambo mengi sana. Geti kubwa sana hili la kuingilia hapa uwanja wa Taifa.